Sasa chama chetu sisi ni kina sera jumuishi na shirikishi. Huku ndani kwenye majimbo wako wanawake, lakini sisi tunazingatia sana fursa zote za kikatiba kuhakikisha kwamba wanawake wanapata uwakilishi mzuri sana bungeni, ili na sauti ya wanawake isikike katika chombo muhimu cha kutunga sheria. Na hapa sisi uwakilishi wa wanawake tumeugawanya katika maeneo kadhaa. Kwanza kuna uwakilishi wa wanawake kwa maana ya kimaeneo, halafu kutakuwa kuna makundi maalum ikiwepo makundi maalum ndugu zetu watu wenye ulemavu, vijana kwa maana hiyo, pamoja na wazazi. Nianze na kwa maana ya mkoa, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao wameteuliwa wakina mama hawa na wakina dada, watu hodari na mabingwa wa kuwakilisha hoja mahususi zenye kulinda maslahi ya wanawake wa Zanzibar na Zanzibar ni Bihindi Hamadi Hamis, Chumu Kombo Hamis, Faida Hamadi Juma. Mkoa wa Kaskazini Unguja, Panya Ali Abdalla, Mwanajuma Kasim Makame na Fatma Hamza Mohamed. Mkoa wa Kusini Pemba, Shadia Mohamed Suleiman, Zuhura Mgeni Othman, Zainab Omar Amiri. Mkoa wa Kusini Unguja, Salma Musa Bilal, Rahma Kasim Ali, Arafa Ali Yusuf. Mkoa wa Magharibi Unguja, Fatma Ramadhani Mandoba, Mwanaidi Kasim Musa, Fatma Ali Ameir. Mkoa wa Mjini, Saada Ramadhani Mwendwa, Mgeni Hassan Juma, Salma Abdi Ibada. Sasa kundi la ndugu zetu watu wenye ulemavu wanawake, wa kwanza ni Mwantatu Mbaraka Hamis na Zainab Abdalla Salum. Kundi la wasomi, unagundua nilikwambia kila nyanja chama chetu tupo na tunaweka wawakilishi kuhakikisha kwamba masuala yao yanakuwa sehemu ya mipango yetu ya kisera na utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Kundi la wasomi kwa sasa nawaletea Riziki Pembe Juma. Kundi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa tumeweka utaratibu kwenye chama chetu, vijana wanapewa nafasi za uwakilishi ni za viti maalum, lakini wanapewa vijana wa kike. Hawa wanaingia kama sehemu ya ulezi na maandalizi ya kushika dhamana kubwa zaidi ya uongozi. Kundi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wanakwenda ni Salha Mohamed Mwinjuma, Hudhaima Mbarak Tahir. Haya, tunakwenda kundi la wazazi. Kwa tumechukua makundi yote, wazazi pia wako pale, na hawa ni Sabiha Filfil Thani pamoja na Aza Januari Joseph. Imeisha hiyo. Narudia tena, tunafuata ratiba ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Leo tumekidhi matakwa haya ya katiba ya Zanzibar kwa maana ya uteuzi wa wagombea wa CCM. Rai yetu kwa wagombea hawa wana CCM, viongozi na watendaji, tuhakikishe kwamba tunafuata masharti na matakwa ya katiba ya Zanzibar na sheria na kanuni zilizowekwa, kuhakikisha kwamba tunachukua hatua zile zinazofuata kwa umakini mkubwa, ikiwemo kujaza fomu. Tumeweka kule mawakili ambao wanaitika kwenye Mahakama Kuu ya Zanzibar wana CCM, pamoja na mawakili 76 ambao watafanya kazi ya kutoa ushauri, uelekezi wa namna ya kushiriki kikamilifu na kukidhi matakwa yote ya kikatiba kule Zanzibar, ya kisheria na ya kikanuni. Mawakili hawa 76 na wanasheria wako Zanzibar tayari pale afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kweli wasitegemee hoja ya mapingamizi itaibuka upande huu, hiyo huwa hakuna, kwa sababu tumeshawekeza vya kutosha. Lakini niendelee kusisitiza, tunataka Zanzibar moja yenye amani, mshikamano, upendo, amani, utulivu, uchumi wa buluu, siku hizi tunasema hivyo blue economy kule Zanzibar, na kuongeza fursa. Kazi nzuri ambayo imefanyika na ndugu yetu Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwetu Chama cha Mapinduzi ni makamu mwenyekiti kule Zanzibar. Tunataka iongezeke maradufu. Mpango wetu kwenye Jamhuri ya Muungano ni ifanyike kazi mara tatu zaidi, na kule Zanzibar tunataka ifanyike mara tatu zaidi. Kwa hiyo ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi saizi anapanga mambo sawa sawa. Niwahakikishie Wazanzibari, tumejipanga kupeleka maendeleo kule Zanzibar kwa mwendo kasi wa ndugu Magufuli na mdogo wake Hussein Ali Hassan Mwinyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi Asanteni sana.
Daima mbele.